Nzomunda anauliza hivi, ni kweli ulisema kweli ufupi ni starehe kwenye moja ya mistari ya ngoma zako?
Kifupi ni starehe. Kwenye cheki hiyo, kifupi ni starehe. Si napenda sana pombe, napenda sana madem, napenda sana kujirusha. Si kifupi ni starehe.
Anauliza hayo ndo maisha ya O-Ten?
For real, ndo maisha tunaoishi sisi.
Haya, mpaka leo hiyo.
Yeah man.
Noma sana.
Yeah.
So kwenye albamu yako ya pili ndo ngoma kadhaa ukazifanya na zikakuboost pia kuonekana unaendelea kufanya vizuri.
Bado niko vizuri pale.
Na
Ila sasa pale ilipokufa biashara ya album, tuongee lakini tukumbuke kwamba biashara ya album imekufa. Sasa ilipokufa biashara ya album kwenye kuachia achia visingo singo, pale muziki wa kibongo uliyumba, hata mimi mwenyewe niliyumba sana. Kwa maana mimi nilikuwa nategemea kuendesha muziki wangu kwa kupitia album, nikiuza napata hela ndo naanza kutengeneza album nyingine inayofuata. Sasa album tena ikawa haiuziki.
Sasa.
Kwa hiyo pale ikabidi tuanze kuyumba sana sana. Unajua unafanya ngoma unaachia lakini haina album, sometimes hazitembei hivyo ngoma zenyewe.
Ndio.
Yeah man.
Ulirudi kufanya kazi za kundi pia
Yeah.
baada ya Amazangu wa Mazao pia zilifanyika muda.
Pale nirudi kufanya kazi za kundi, lakini pale sasa nimeondoka, nimehamia ng'ambo ya pili sasa pale. Pale niko La Familia. Kwa maana nilivyoona kule wana wanayumba nao mara hivi watu wako busy na mambo yao nini, sasa mimi nategemea muziki.
Ulifanya ngoma ngapi ukiwa na East Coast kama kundi?
Nyimbo moja tu.
Moja tu. Baadaye ndo ukatoka ukaenda La Familia Ilala pa.
Yeah, ni La Familia. Yeah.
Kawa na Chidi Benz, kawa La Familia pa.
Na Chidi, yeah, sisi ndo tulianzisha La Familia, mimi na Chidi, yeah.
Okay, kafanya ngoma.
Tukafanya pale ngoma ngoma pale La Familia, mimi nimefanya ngoma ya kundi nayo moja tu pale. Ila ya peke yangu sana nani nakaza
Oh.
kama niko vitani na hivyo, yani vitu kama hivyo man.
Pale ulifanya na Chidi ile ngoma.
Ya nilifanya na Chidi pale, tukalanisha La Familia ikawa imetembea tembea imekaa kaa vizuri, napo watu wakawa tena wana mambo mambo mengi unajua. Nikaona sasa kwa nini mimi nakuwa nazurura tu haya makundi, bwana nitulie zangu nifanye shughuli zangu.
Mmenimiss ulifanya ukiwa wapi?
Mmenimisi nimefanya nikiwa hapa sasa, tayari nisharudi nyumbani.
Morogoro.
Wanangu, ni vitu kama hivyo.
Ulifanya na Chibwa. Chibwa ulimpata wapi pia tena?
Chibwa ya. Alikuja kwa sababu Chibwa mimi ananitembelea sana. Mbona Chibwa mara nyingi akifika hapa lazima nitafute.
Okay, jiji.
Sasa alikuja mitaa home kule juu. Nikamwambia bwana vipi? Mimi nimekuja, hatuna chochote tunaweza tukafanya. Kaambia kama ndo hivyo unamzuka na wewe. Tuanze tu kwa venti, tukaingia kwa venti kufanya. Sasa ikatokea kitu kimoja. Mimi nikapata safari ya Zambia Lusaka. Kurudi nakuta venti ile nyimbo yangu kaiuza kwa mdogo mwingine msanii tu hapa hapa mdogo. Kwa pale nikaona hata nyimbo yenyewe nikawa nimeichukia. Yaani sikutaka hata kuipa malezi ya aina yoyote ile nyimbo, yani haikupata malezi. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ipo ipo tu kiuni kwa sababu tayari kuna mtu aliniibia ile nyimbo. Yeah.
Okay.
Waliniibia tena kosa la venti, yeye ndo aliuza ile nyimbo kwa mtu mwingine. Kwa maana nyimbo yangu mimi akaiuza kwa mtu, mtu akaimba ile nyimbo.
Na hakuna hatua zozote za kisheria ambazo uliweza kuchukua?
Sasa mimi nikaona hapa hata nikipambana hatua za kisheria maanake nitamtoa yule dogo, utabidi yule dogo ajulikane. Sasa kutokana kwamba mimi siwezi nikafanya kazi ya kumtangaza mtu kwa vyovyote, maanake vyovyote yule dogo angejulikana, watu wangetaka kujua hapa pana nini kati ya dogo huyu na O-Ten. Kwa hiyo mimi nikaamua tu ni cancel, yani iwe tu kama kafa shoga.
I say, mpaka sasa una album ngapi brother?
Zilizokuwa mkononi tuseme mimi sasa namiliki tu single single, ziko nyingi, lakini album ambazo tayari zinajulikana na zilienda sokoni ni mbili.
Tu pekee.
Mbili tu, lakini sasa hivi namiliki single single hizi, mangoma, makorabu, manini, yani noma tupu, yani za moto tupu. Yeah. Hata hii Lusaka nimefanya nyimbo mbili bado sijatumiwa. Za moto tupu, yani kifupi nyimbo zangu zote sasa hivi za moto, afu kichwa kimepoa kwa sababu ni mtu mzima, afu kichwa kimepoa zaidi. Alafu kwa sababu hapa katikati walikuwa wanatuletea mambo yao fulani, ikabidi kwanza ni uzime hivi. Lakini sasa tunawapelekea moto.
East Coast mlishine sana wazee. Afu ghafla tu ikawa kimya.
Viongozi wenyewe, kwa sababu mimi sikuwa kiongozi mimi.
Nini shida hasa kwa viongozi ambacho kilisababisha mpaka nyinyi wengine kulegalega?
Sikuelewa ni nini, kwa sababu pale wakaletwa damu changa zije ziongeze nguvu.
Ukisema damu changa unazungumzia nani?
Nazungumzia wakaletwa kina Lady Slay, wakaletwa pale kina Juma J yule, wakaletwa kina Sudi Brown pale. Unaona bwana, yani Sharifu wakaletwa yetu watu fulani hivi.
Sharif.
Sasa wale walikuwa wanashika sasa East Coast, popote wanaenda na mkubwa, popote wako wapi, vipi vipi vipi. Shangaa tu mkubwa naye kaweje akaivunja timu wenyewe, kaamua kutulia tu. Japo kuendesha timu nako ni cost, labda ndo hicho kilichomfanya pia aivunje timu. Kwa sababu wale wengine madogo wale kwa wengine hawana kazi, wengine nini, wabidi wamtegemee kaka mkubwa, si unajua?
Mlikuwa mnafanya biashara kubwa sana ya mavazi na kofia.
Mavazi, kofia ile zile zilikuwa project fulani hivi kwa kipindi hiki kile, watu wengi walikuwa hawajafikia huko
Na mpaka sasa hivi hakuna lebo au kuu ya muziki Tanzania ambayo inaweza kuwa imefika kwenye ile peak ambayo East Coast walikuwa.
kwenye piki ile au kwa ubora wa nguo zile.
Of course.
Yeah, nafahamu.
Hata bei pia ya kuuza na ubora ilikuwa bado, lakini pia hata kudesign zile nguo kwa wakati huo zilikuwa juu sana, ambapo ukilinganisha hata na sasa.
Nafahamu. Nafahamu. Hapa juzi kati hapa nilipita Upanga, kamuona blaza pale, nikamwambia blaza, una mpango gani? Turudishe project zetu, tuziendeshe project zetu au inakuwaje? Kama blaza amekuja kuja kaita ita kama vikao, tukaa kama vikao vinne hivi. Sikuelewa tena. Baada ya vile vikao watu wenyewe wakaanza ku give up tena, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma, yani mimi mpaka nikawa nimesafiri. Ila tu ratiba hiyo ya kwamba kurudisha ile kundi ipo, japo si wengine tutarudi kama viongozi.
Mtarudi kama viongozi. Kwa maana hiyo kwamba mtatafuta watu wa kuja kusimama pale.
Wakuja kusimama wao. Maana tayari kuna nyimbo tumefanya ila hazijatolewa za East Coast. Tumefanya kwa John Maundi. Kwa tuna watu wapya mle, tuna kina Sijamoka.
Okay.
Yeah.
O-Ten ulikuwa una peak kubwa sana kwenye muziki wetu na ulikuwa na fans wengi kinoma.
Yeah.
Ghafla tukasikia kimya, mara hayupo tena mjini kabisa, hatumsikii tena. Nini kilikusibu?
Yeah, kwa kweli pale mimi kilichonisibu kwa sababu nguvu nyingi niliwekeza kwenye Akipendacho Binti, na Akipendacho Binti ilinikata mtaji. Kifupi mimi Akipendacho Binti haikunirudishia hela hivyo, kwa sababu kama vile vinavyokuambia tunategemea ufanye nyimbo uje ujilipe kwenye album. Biashara album imekufa. Kwa hiyo ukifanya nyimbo maana unabidi usubiri show. Akipendacho Binti kanikata sana hela. Video Akipendacho Binti karibu milioni 5. Haya, kufanya zile audio nini na nini mizunguko yote sasa ilinikata hata milioni 6 hivi au 7. Kwa maana ni mtaji ambao ungeweza kuniendeshea nyimbo zingine mbele, lakini ikawa imekatika. Na kipindi hicho ukumbuke mimi mwenyewe hela tena zishaanza kukata. Yeah. Kwa Kipendacho Binti kanila sana hela. Hata kurudia tena kufanya nyimbo nyingine kwa pale pale kwa speed ile nikawa sina. Kwa nikawa nategemea labda shows nini nini hivi vitu kama hivyo. Haikurudishia hela kama zile nyimbo zingine.
Poa sana. So kwenye ni check, ile video ya ni check, ulitokea umembeba dogo mmoja hivi.
Na. Yeah.
Yule dogo ni nani na yuko wapi kwa sasa?
K ni mtoto wa mamake mdogo Sherifu. Wewe umeona ile sura ya na Sherifu. Mamake mdogo Sherifu. Sasa K mkubwa sana sasa hivi amemaliza hata sekondari. Yeah.
Na bado na mawasiliano nao, familia?
Inawasiliana hata kikao cha mwisho hivyo, vikao vya mwisho hivyo tulikuwepo wote na Sherifu nani.
Okay.
Yeah.
Sherifu yuko Dar?
Yupo Dar, yuko bandarini pale.
Oh. Unaweza kusema ni watu gani hasa ambao kwako wewe unawapa shukrani asubuhi na mchana kwa juhudi zao, kwa kujitoa, kujitolea mpaka wewe umeweza kufika hapo kimuziki?
Kwangu mimi kiukweli, kwa sababu huku wazazi hawakusupport chochote kimuziki, mimi naweza nikampa shukrani sana mtu mmoja aitwa Guru G Love.
G-Love.
Yule jamaa aliweza kuishi na sisi kama vile wadogo zake. Ni yule babake na nani mdogo Bob Junior. Aliweza sasa kuishi na sisi wote bila kubagua, huyu katoka Morogoro, huyu mtoto wa Kariakoo, huyu mtoto wa wapi. Alafu pia shukrani kubwa sana nairudisha kwa blaza yangu JK. Pasipo kuangalia tuliendeleaje, tukaishia wapi, tukufanyaje.
Ndio, ndio.
Ni mtu mmoja alinipa changamoto nzuri, aliniambia bwana wewe kama hela hauna wewe, huwa unaniandikia mimi nyimbo, mimi nitakuwa nakupoza hela. Kwa hata hivi ninavyosema ni cheki ni kwa kutoka kwake, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi ya kumwandikia yeye, ndo zile hela akawa ananipa mimi. Dakika mwisho ndo akaniambia basi na wewe rekodi nyimbo yako. Unaona?
Ngoma gani ya JK ambayo uliandika?
Nitakufaje,
Ah, Masiala.
Malaika, Ama zangu ama zao.
Zote umeandika wewe hizo. Na hatujawahi kujua mpaka leo mzee.
Ama zangu ama zao nimeandika verse yangu na ya Sherifu.
Okay.
Wale wengine wakajikokota kokota mwenyewe, hata JK ni kama kuna mikono yangu niligusa.
Nitakufaje tu.
Nitakufaje ni yote nimeandika mimi, nimeandikia Kampala ile ngoma.
Na chorus zile. Kwa Zongo alimeza.
Yote nimeandika mimi. Wale walifanya tu kukava tu meza na kufanya. Ya Malaika nimeandika mimi. Kuna nyimbo kama 4 5 hivi nimeandika mimi.
Na Tidi ile sio?
Malaika mkono wangu. Ya.
Idea Nitakufaje ilikuwaje?
Nitakufaje? Asi. Yaani sijui, nimshukuru Mungu pia sana kwa sababu mimi bwana kitu changu chepesi sana kuandika hivi, nikipata mada tu nikaiweka mezani naandika sharp sana. Ya hivyo. Nikawaza tu mwenyewe kwamba nikajiulizaga hivi, kuna siku mimi lazima nitakuja kufa. Sasa siku hiyo mimi nikifa nitakufaje? Ndio nikapata nitakufaje. Kwa nianze kuandika nitakufaje. Nilipoandika nitakufaje, namsikilizisha JK, JK akaambia, hiyo ngoma hiyo usifanye wewe, nipe nifanye mimi. Kanihesabia 200,000 chapo.
Ah, ulikula posho mzee. Kuna wasanii wengine tofauti na JK ambao ulishawaandikia ngoma?
Sijapata kuandikia andikia wengine hao. Ila japo kuna zingine zina mikono yangu kwamba hata zile verse moja nini nini.
Kama ngoma gani ambao ulishawahi kufanya till verse moja?
Yeah. Tuseme Sherifu Sherimeka nyimbo zake karibu nyingi uandishi wangu mwenyewe. Yeah. Ila sikupata kuandika nyimbo kubwa ambazo zimeenda kugonga sana kama hizo ambazo nazokuambia.
No. Okay. Poa sana brother. Ngoma yako kali ambayo unaiaminia ukiachana ni Check. Ukiachana na Kipendacho Binti.
Nyimbo yangu kali sana ya Aminia Mimi. Mimi, yani mimi nikisikizaga mimi, yani
Unakumbuka verse ya mwisho ya Mimi?
misi ya mwisho wa mimi iko. Nilizaliwa Morogoro, hata siku tu nikifa maiti yangu iende Moro. Naweka wazi adui yangu asinizike, hata mune yote asinipenda sisogee. Kama vipi, tupeni maiti yangu porini, wale tai naona kwenu misifai. Kama nikufa ningekufa bado mdogo, mamangu aliponiacha mikononi mwa dingi yangu. Mimi wananambia bado yupo, lipitia hali ngumu, nikahitaji kunywa sumu, bado wajinga na nigaa, siko siku nitawahukumu.
Kunywa supu.
Kama unijui, naitwa Filipo Nyandindi na rafiki yangu mkubwa ni Selemani Msindi. Wapeni hai wote mashabiki zangu, mimi napendwa na madem, nazimiwa na wajanja. Kuna kipindi wanazuga tuna ganja, mirupo na mimi, disco na mimi, hata toto dogo ananipenda sana mimi.
Tuna ganja. Kama unijui
Kama unijui, naitwa Filipo Nyandindi na rafiki yangu mkubwa ni Selemani Msindi.
wala Sele amekuwa rafiki yako sio? Lakini sio ulimkataa yule.
Ya, rafiki nani brother? Brother mimi sikumkataa, ni music tu, si unajua tena sanaa ndo kazi ya sanaa.
Lakini pia hata kwenye ni Check ulisema unawaka na nini, ukasema Moro huwajui.
Nikasema hata Moro wanakataa wanijui. Yaani sio kama vipi? Moro kweli walikuwa wanakataa wanijui. Wakati mimi nimetokea Morogoro.
Alafu wenyewe wanasema
Wao wanakataa wanijui, wanasema si wewe msanii wa Morogoro anaitwa O-Ten, si hatumjui.
Wao wanamjua nani?
Si O-Ten tunamjua ni mtoto wa Upanga.
Wanamjua Morogoro. Wanamjua Morogoro ni nani?
Wao Morogoro, kama Morogoro kipindi kile walikuwa na wasanii wao ambao wanaona ni wa Morogoro kabisa. Kama Ghetto Boys, kina kaka mkubwa wenyewe. Mimi walikuwa wananichukulia kama mtoto wa Upanga tu.
Wale walikuwa wanaonekana wa mjini Dar es Salaam.
Wakishua tu, mtoto fulani wakishuashua tu, yani si wazingue wala nini, yani si unajua tena masela.
Kwa hiyo ndio maana wewe kaamua kuwa karibia.
Ah, Ni wachane tu bwana, mimi hata kama mnijui lakini mimi ndo O-Ten bwana.
Wakamwambia brother, wana mimi naitwa Filipo Nyandindi na adui yangu.
Filipo Nyandindi na rafiki yangu mtu huyo uadui wewe unalazimisha uadui.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Mimi si nina ngoma au ni play ngoma wote? Ni ngoma si umekuta na play hapo.
Alafu mbona hiyo sasa, alafu kule hakuna nani, hakuna na adui yangu. Hata kaa ipo, hata jina la Selemani Msindi alipo.
Pale si tumeminya? Mimi mwenyewe si ninajua hivyo vitu.
Sasa wewe unataka kunitengenezea uadui na kaka.
Umeminya lakini ngoja.
Wewe unataka kunitengenezea uadui na kaka.
Mimi nitakuja nikushike kwenye tusahau. Si ulisema mwenyewe pia. Tusahau yaliyopita na nini?
Yaliyopita.
Yao yalitokea kwenye nani? Ilikuwaje ukamtaja Filipo akamtaja Suleimani kuwa adui yake na kukawa kuna bifu fulani?
Suleiman.
Chanzo ni nini hasa cha nyinyi kuwa na malumbano fulani?
Ile inakuwaje unajua? Ile blaza ile aliingia kwa kuwasikilizia wale wadogo zake wanaitwa Ghetto Boys. Wale Ghetto Boys wale walinikuta hapa Luna. Walinipiga. Sasa wale kunipiga mimi.
Ngumi hizo.
Wale kunipiga afu wao wako wengi, wako karibu wanne si watano.
Kina Koba.
Alafu hapana, wale kina nani wale, sio wale kina Koba walikuwa wadogo sana.
Au Koba hakuwepo.
Wale Ghetto Boys wa kina Juma Mjivuni, kina Kasa, kina nani, kina Torubale, kina nani, yani unakuta mle walinichezesha hapo katikati.
Kina Juma, kina Kasaboi.
Sasa nikija kurudi tena na wakuta wako wao na blaza. Nikaona kumbe blaza ndo anawalea hawa maadui zangu. Basi poa, na yeye ngoja nimuunganishe kwenye kundi hilo. Ndio maana wale nikawaita Ghetto Gays. Yaani kuwaita Ghetto Boys na waita sasa hivi baada ya kuwa yameisha, maana wengine mle washakuwa mashemeji zangu. Vitu kama hivyo. Kawaita Ghetto Gays na adui yangu mkubwa ndo nikamrusha na blaza akawe, kwa sababu yeye yuko aliye gang ambalo mimi linanizingua kichwani. Vitu kama hivyo. Lakini dakika ya mwisho sasa tukaja kukaa, Sugu alivyorudi kutoka Uingereza akaniita mimi, akamuita na Afande, nyie mbona nyie ndugu?
Kamtaja mfalme.
Afu Afande si mkubwa wewe, ukija kumzingua Filipo, mnavyomzingua Filipo, Filipo kwao unapajua? Mimi mbona Filipo mdogo wangu? Hebu haya mambo bwana yaishi haya. Ikaanzishwa, ikaitishwa Hip Hop Summit. Ile ilikuwa special kwa ajili ya kuvunja hayo ubinafsi ya watu, watu kuwa pamoja, watu kusimamia jambo moja bila kutapeliwa, bila kuibiwa. Ndio kaitwa ile Hip Hop Summit pale, watu wakashikana mikono kwamba wewe na wewe mpendani, mnawekewa kiti kama hapa, wajua Sele na Filipo waongei, siti namba 1 ya Sele, namba 2 ya Filipo. Jmo si Mchizi Mox na Ngoa apatane, siti namba na Mchizi Mox. Kwa hiyo ikawa hivyo sasa, hata mkikaa kwenye kikao mmechuniana. Lakini dakika ya mwisho sasa, jamani, kila mtu aangalie pembeni yake, ampe mwenzie mkono na hivi. Sasa unarudi hivi unamkuta Afande huyo hapa. Inabidi umpe mkono, ukirudi hivi unawekwa katikati, kama una maadui hata wawili au watatu, unapangiwa wale wale. Vitu kama hivi. Kwa pale baada ya kumaliza hayo, bwana, hebu mpatane, muache mambo gani, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, mnagombea fito za nini, vitu kama hivyo.
Mkamaliza. Lakini nasema kwamba beef lenu pia lilianza kitambo kidogo.
Haikuanza kitambo hivyo.
Wakati huo brother yuko hapa chini hapa anaishi na Mama Tunda. Alafu wewe uko mtaa wa pili pale.
Imesufiri.
Yeye bado anajitafuta akiwa shanta kwenye taxi. Panda panda pale stage akasikia wana wanaimba kule afu wana nguvu kuliko yeye, katoka jeshini huko. Mwamba akaja kuomba namba ukamkataa.
Dogo hawezi wala nini, mwacheni. Ilikuwaje ukamkataa?
Yule pale jamaa nilikuwa namuona kama ana style fulani, ana rap kama Mr. Two. Sasa mimi OG yake si ni Mr. Two, kwa hiyo nikawa naona sasa wewe una rap kama Mr. Two. Alafu mimi OG yangu ndo Mr. Two. Kaona tu kama vile anazingua, afu anataka tufundishe hivyo muziki, yani kama hatujui hivi, yani unajua tena. Alafu mimi tayari dogo janja nishachukua tuzo zote hapa mjini, TV sijui mashindano yale ya Damolo yale.
Na akija wageni wageni kuperform wasanii wakubwa, wewe ndo unategemewa.
Mimi yani nishachukua tuzo nyingi tu, yani pale tayari mimi nishachukua TV, baskeli, yani vitu fulani hivi, yani viko havikai mbali sana. Nikaona kama mshikaji anataka kutufundisha mtu mmoja hivi, lakini dakika mwisho nikaja kugundua kumbe alikuwa na nia nzuri na alikuwa mtu mmoja mwema tu, yani bila shida. Yani wala na ile ilikuwa sababu ya mimi beef na yeye. Beef na yeye imekuja baada ya hawa jamaa kunigombania pale. Pale nilimchukia sana. Pale blaza nilimchukia, naona blaza afu ndo anaishi nao pale nyumbani, nikifika pale nakuta ndo wamejazana geto kwake pale.
Na wewe ndo inabidi uende.
Mbona mwanzoni kabisa wakati tuko Shanta jamaa na mimi tulikuwa marafiki tu. Nikia nikitoka zangu huko nikipita hapa lazima nimkute pale. Inakuwaje fresh fresh. Kuna siku kaja katukuta Mango, sisi tunaimba nini hivi tunachana nini. Akaja kutuambia nyie vipi nyie mbona mna rap yani sio hivyo, yani rap inatakiwa ifanyike hivi, anatuelekeza. Sasa wale washikaji kina Daudi wakamaindi wewe mshikaji mjuaji sana.
Wapayukaji.
Jamani, kitambo sana. Vitu kama hivyo.
Lakini mambo yameisha fresh na sasa hivi na brother mko poa.
Ya maisha tunaishi vizuri, yani kwanza nikikaa wiki mbili bila kumuona mimi mwenyewe nitajikuta nanyanyuka hapa natokea kule Chaka la Simba.
Okay.
Hana tabu na mimi, sina chochote, sielewi, naenda kwake bwana, mimi leo sielewi kabisa. Anambia kama kula utakula, utakunywa, kaa hapo. Hivyo yani ni hivyo, si unajua?
Na nini utavuta, yani fresh.
Ukishamaliza kula na kunywa unaondoka, hivyo. Yani ni fresh, yani tunaishi safi sana sasa hivi. Na sio wala siongee ubaya, jamaa mtu poa sana.
Baada ya ile ngoma ambayo mliimba ile Tusahau, mna track yoyote ambayo mnategemea kufanya pia na brother au mmeshafanya?
Mimi nilimtokea, unajua blaza mzito. Mimi nilimfuata blaza nikamwambiaje, blaza mimi nataka kufanya ngoma na wewe tena. Kaniambia bwana mimi sasa hivi muziki huu kwanza sasa hivi napumzika pumzika kwanza. Basi ikabidi kwanza nimwache hapo. Lakini sasa nasikia tena bwana Manizo anambia mbona blaza kafanya ngoma na Mkongo kali sana. Oh, basi kama kashaanza kupata mzuka kufanya kazi, hata mimi nitafanya naye kazi nyingine. Namtegemea sana, yani kwamba nikiwa na yeye nafanya muziki mzuri, najiamini sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ile ngoma Tusahau ni matunda ya Sugu baada ya kuwaiteni.
Sugu baada ya kutupatanisha pale, blaza akaambia sasa wewe tumeshapatana, tunafanya nini? Nikaambia basi poa, mimi ngoja nikafikiria idea. Ndio nikaenda kagonga ile biti kwa Bon Love, kwa sababu hiyo mimi yenyewe nilomsema yeye imefanyika kwa Bon Love. Nikaona nikienda nyimbo ya kupatana nikaipeleka sehemu nyingine itakuwa sijaleta maana. Ikabidi niende tena kwa Bon Love, tukagonga biti mimi na Elasto Machine. Tukagonga biti pale, tumkuta pia na blaza mwenyewe. Ikapewa ile biti, katia mafuta kwenye gari yangu, nikarudi hadi Misufini. Kufika Misufini, bwana blaza, ile kazi sio ulioniambia ile CD hii hapa, wewe andika, au kama vipi tunyanyuke twende Dar. Kweli na yeye akapokea akaisikiliza ile biti. Kwa hiyo Dar lini unaondoka? Nikamwambia mimi Dar leo leo hapa ngoma narudi Dar.
Ndio.
Basi ngoja kwanza. Akawapigia washikaji zake pale, akamwekea na yeye mafuta, kwa safari ya kurudi Dar, mimi na gari yangu na yeye na ile gari yake.
Yaani hamtaka kupanda gari moja. Mastaa wa Moro.
Tayari na yes alikuwa anatembea na magadi wake wale. Mimi si wajuaga naishi mwenyewe tu master.
Akina Mandonga.
Mimi naishi mwenyewe hivi hivi. Yeye anatembea na wale magadi wake, nikabidi pia nimpunguzie watu wengine kule kwake wasibanane, nikawabeba kwangu kina Kandeo. Nikawabeba kwangu mdogo mdogo, afu tukapewa tena kutokana hiyo sasa mimi nilivyoonyesha kwamba nimemfuata kakaangu, nimempa biti kali, ye mwenyewe akamfuata jamaa mmoja hivi Awazi Komba.
Wazi Komba.
Awazi Komba akamwambia bwana Awazi O-Ten kanifuata kaniletea biti. Awazi aliposikia hivyo akafurahi sana, akaona kumbe kuna upatano mkubwa hivi. Njoeni wape mafuta.
Yeye akampa lita 60, mimi 40. Kama lita 100 wazi akatoboka. Vitu kama hivyo. Kwa sababu yeye
Kwa love tu ya watu wake kupatana.
Kwamba da mmepatana, mnaleteana hadi mabiti nini. Wakati nyinyi mlikuwa yani mlikuwa mnatafutana hata kuuana. Sasa njoeni wape mafuta. Sasa nakupa lita 60, O-Ten si ndio ikienda imeenda, naambia nakupa 40. Fresh. Tukaishi vizuri njiani huko, tukafika sehemu Chalinze zetu tunasubiriana, tunakula pale Chalinze mbele hivyo mpaka tunafika studio. Kufika studio na jamaa sasa alipokuwa kichwa chepesi, kumbe mle kwenye gari yake alikuwa anaandika. Tunafika studio, mwenzangu tayari ana vesi kubwa kama hapa na Kibaha. Vitu kama hivi. Tukafanya ile ngoma.
Tukumbushe kwa
Tusahau, nikumbushe tusahau.
Sahau uliopita.
Mimi na wewe kumbuka ni kitu kimoja, wote tumetoka Moro mkoa mmoja, tusahau yote yaliyopita na tugange mapya yanayokuja.
Wote tumetoka Moro, mkoa mmoja, yote yaliyopita na tugange yanayokuja.
Nalinda kauli zangu, heshima kwa mwanangu, fundisho kwa wenzangu pamoja na ndugu zangu, yafikie mashabiki. Nepusha mbawa zangu kwa kuonekana mjinga, na mimi ni mti mwema ndo unaopigwa mawe, kila kukicha nyandindi ndo nionewe. Na kabidhi roho yangu kwa Baba aliye mbinguni, mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Ya ukingoni.
Rafiki yako mkubwa ni rahisi kuwa adui, la adui yako mkubwa hawezi kuwa rafiki. Ila O-Ten nimesamehe, napotoka napajua, napokwenda sipajui.
Nimesamehe, napajua, napokwenda sipajui, siku napunguza maadui, la kushoto nigeuze la kulia,
Ndio maana kila siku napunguza maadui, nipige shavu la kushoto nigeuze na vitu kama hivyo.
tajifunza kusamehe na mimi ni bado mtoto.
Mimi bado mtoto.
Hongereni sana kwa kuyamaliza na mkaamua kuingia studio mkatupa ngoma kali sana ambayo ilihit pia imekaa sana kwenye chat za muziki wa nyumbani kwa muda mrefu enzi hizo.
Yeah. Na ikanipa heshima kubwa kwamba nikaonekana mimi nimekuwa.
Na umekuwa, lakini pia sisi Morogoro tukakujua, kumbe huyu naye ni wa kwetu, sasa tumpokee kama mkuu wa mkoa ambaye hana walinzi.
Yeah.